Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo hili la fiqhi tukiwa na kitabu hiki Muqaddimatul Hadhrimia, na tukiwa bado tuko kwenye babu aljanaiz, mlango ambao unahusiana na maswali mazima ya maiti tokea kabla ya kifo na baada ya kifo. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Inshallah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na leo hii tunaondokea kwenye faslu Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha hadarahu almautu, na wakati yatakapomfikia yeye mauti, kwa maana tayari wale wauguzi wakamuona yule mgonjwa kwa hali yoyote, huyu dalili zinapelekea ni za kifo, kwamba dalili zinapelekea ni za kifo, ikiwemo macho yake kuwa ni makali pasina kupepesa. Basi ulqiya ala shiqihi al-aymani, atalazwa kwa kulalia ubavu wake wa kuliani, kwa sababu Albarra ibn Maruri radhiyallahu anhu, mmoja wa sahaba wa Mtume, alihusia kwamba yeye atakapokuwa anaondoka duniani aelekezwe upande wa kibla, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akampongeza kwa kusema aswaba alfitrata, amepatia umbile la Kiislamu kwa pale Muislamu anapoondoka duniani, ikiwezekana basi ni sunna yule muhtadhar, yani maiti mtarajiwa wakati ule, basi alazwe kulalia ubavu wa mkono wa kuliani. Sisi wengi tumezoea kwamba kumwelekeza kibla kwa kichwa kusini, miguu kaskazi. Hilo lipo, lakini silo la kwanza, kwa maana silo namba moja, bali namba moja na ndiyo ubora kwamba yule maiti kichwa kiweko magharibi, kichwa kiweko mashariki na miguu iweko magharibi, na alazwe kwa kulalia mkono wake wa kulia, yani upande wa kuliani, miguu iweko magharibi, kichwa kiweko mashariki, na alazwe kwa kulalia ubavu wa kuliani. Na kama hivi ndivyo ambavyo Mama Aisha radhiyallahu anha amewekwa pia. Wa idha hadarahu almautu, na yatakapomfikilia yeye mauti, kwamba zikaonekana na wauguzi dalili za kuwa hivi sasa malakul mauti ameshahudhuria, ulqiya ala shiqihi alaymani, atalazwa yule mgonjwa kwa kulalia ubavu wake wa kuliani. Fa in ta'adhara, itakapofanya ugumu, fal aisaru, basi atalazwa kwa kulalia ubavu wake wa mkono shoto. Tumefahamiana kichwa kitakuweko wapi? Magharibi. Tumefahamiana eh? Miguu itakuweko mashariki.
Kama itafanya ugumu kumlaza yule mtu anayehudhuriwa na kifo kwa upande wa kuliani, yani miguu kuwa iko magharibi na kichwa kiko mashariki, imeshindikana hivyo, basi atalazwa kwa kulalia ubavu wake wa kushoto akiwa vile vile ameelekezwa kibla, kwa maana kichwa kitakuweko magharibi na miguu itakuweko mashariki. Tumefahamiana eh? Wa illa, kama si hivyo, faala kafahu, basi atalazwa kwa kulalia kisogo chake, wa wajihuhu, na uso wake, wa akhmasahu, na nyayo zake mbili, lilqibla, zitaelekezwa upande wa qibla. Hii ni namba tatu na ndiyo ambayo imezoeleka kwenye mazingira yetu. Wa yurfau raasuhu, na huinuliwa kichwa chake kidogo, bishaiin, kwa kitu sawa, ikawa ni mto au kitawekwa kitu chochote tu ambacho kwamba kile kichwa kitainuka ili kumfanya zaidi kuwa ameelekea qibla. Umefahamiana eh? Ile itamsaidia zaidi kuwa ameelekea qibla, mithili ya mgonjwa kalala chali na huku anaswali. Wa illa, kama si hivyo, haikuwezekana hali zote mbili hizo, faala kafahu, atalazwa yule maiti nini, yule mwenye kuhudhuriwa na kifo. Faala kafahu, atalazwa juu ya kulalia kisogo chake, wa wajihuhu, na uso wake, wa akhmasahu, na nyayo zake mbili, lilqiblati, zitaelekea upande wa qibla, zitaelekezwa upande wa qibla. Wa yurfau raasuhu, na kitainuliwa kichwa chake, bishaiin, kwa kitu. Na kwa hali kama hii ndo inatakikana atawalie uuguzi hasa mtu mwenye uelewa, kinyume na alivyo watu wengi. Mara nyingine unamkutia mtu hospitali, mgonjwa wake anatoka roho, yeye anapiga simu kwanza, njoni, hali ngumu huku, hata akirudi kwenda kumwangalia tena kesha fariki, kashindwa hata kumkumbusha shahada. Tumefahamiana eh? Kwamba mara nyingine mgonjwa anaashiria kuonyesha kwamba mimi ndo nina wageni, naondoka, nipo mahali muhimu pa kumsaidia, lakini mwalisaji hana habari, kakaa na kofia lake la kishore hapo na suruali lake kipande, ndo kaachiwa dhamana ya uuguzi. Mgonjwa anahitaji msaada, hajui lolote. Hizi ndizo hali mbaya zilizokithiri hivi sasa kwa wauguzi wengi hospitalini na majumbani, hajui lolote. Hiyo mgonjwa akishakufa, basi anaweza kukaa masaa mawili hana habari, kwa sababu hajui vile viashiria vinavyoonyeshea kwamba kwa hivi sasa roho inatolewa na kwa hivi sasa ameshafariki. Yote haya hayatojulikana isipokuwa ni kukaa kitako ukaweza kusoma kujua ni dalili gani zinazoashiria kwamba mgonjwa anatolewa roho na ni dalili gani zinazoashiria kwamba mgonjwa ameshatolewa roho na hivi sasa kwamba kawa maiti. Mefahamiana vizuri hapo eh? Wayulakanu, na hukumbushwa shahada yule mgonjwa yule. Wayulakanu, na hulakiniwa. Kulakiniwa maana yake ni kukumbushwa shahada. Alhamdulillah. Wayulakanu, na hulakiniwa yule mgonjwa anayefikiwa na kifo, maiti mtarajiwa muda wote. Wayulakanu, na hulakiniwa ni hukumbushwa shahada. Wayulakanu la ilaha illa Allah, na hukumbushwa tamko la la ilaha illa Allah. Kulakiniwa manake kukumbushwa shahada eh? Lakini hii tunayoeleza hapa tunakusudia ni ile wakati wa kutolewa roho, na kwanza hatujaikusudia ile baada ya kuzikwa, hiyo na wakati wake mwingine. Wayulakanu la ilaha illa Allah, na hukumbushwa neno la ilaha illa Allah, sababu wakati ule ni mgumu, maumivu yashauzidi mwili. Neno lile kama alikuwa analitaka liko karibu naye, hulitamka mara kwa mara, ikisoma adhana Pengine ashhadu an la ilaha illa Allah inamwathiri, basi atalisikia na atalitamka sawa kwa sauti, sawa isiwe kwa sauti, lakini atajua kwa sababu huwa anasikia yule, lakini huwa kazidiwa na maumivu, hawezi tena kusema, na ikiwa ndo roho inatolewa ndiyo kabisa, lakini kusikia huwa anasikia, anasikia maiti, yeye bado yuko hai. Wayulakanu, na hukumbushwa shahada la ilaha illa Allah, wala yulahu alaihi, wala hahimizwi akaambiwa sema la ilaha illa Allah, haambiwi hivyo, bali hili neno linakaririwa tu. Tumefahamiana, wala usitumie makelele makubwa. Wala yuqalu lahu kul, wala haambiwi sema sema la ilaha illallah, sema. Anaweza kuja kukereka akasema sisemi, na ikawa ndiyo neno lake la mwisho. Kwa hiyo neno hili anaambiwa kwa njia ya utaratibu, kama mtu anajikariria yeye mwenyewe tu pale karibu na kichwa chake. Wala yuqalu lahu kul, wala haambiwi yeye sema, na atakapolisema mara moja hakaririwi jingine. Tumefahamiana eh? Atalisema mtu pale chini yake pale chini ya yule mgonjwa la ilaha illa Allah, atakaa muda atasema tena la ilaha illa Allah, atakaa muda atasema la ilaha illa Allah, na atakapombahatika akamsikia japo kwa kuona midomo anasema la ilaha illa Allah, kwa sababu kila mtu anaumwa kivyake, kila mtu huumwa kivyake na maradhi humpata kivyake vyake. Si kwamba ndo lazima umsikie anasema, kwa maradhi aliyompata ulimi umeganda zamani, wiki mbili mnamuuguza hawezi kusema, kwa hiyo huwezi kumsikia. Lakini kuna wagonjwa anakufa, anajiona, anasema hasa nahisi tena ndo safari hii, hana muda. Huyo ni mwingine. Lakini wewe unachotaka umkumbushe tu, Mungu atamwafikisha kusema kwa hali hiyo hiyo aliyokuwa nayo, haimizwi. Tumefahamiana eh? Kama kwambia nini la ilaha illallah, tena ikawa lile neno unalikariri tu pale la ilaha illallah, la ilaha illallah. Unaweza ukawakuta watu wako kama hivi hospitalini, wamemzunguka tena la ilaha illallah, wamefadhaika, hajui la kufanya. Lakini huyu mgonjwa anayetolewa roho shahada kwa staili hiyo. Wala yuqalu lahu kul, wala haambiwi yeye kwamba sema namna fulani. Tumefahamiana eh? Haambiwi nini? Sema la ilaha illa Allah, kwa maana wala yuqalu lahu, wala haambiwi yeye kwamba kul, kwa maana sema la ilaha illa Allah, haambiwi hivyo. Tumefahamiana eh? Bali unasema na unasita, yeye mwenyewe atakumbuka huyo kama neno hilo alikuwa analitaka kwamba kalipa kipaumbele. Tumefahamiana eh? Kwa maana asifululize yule msemaji, kwa maana halifululiziwi likafuatanishwa tu kwamba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Anakaa kwa muda ndo analisema tena. Ndiyo maana wala yulahu alaihi, kwamba lile neno halikaririwi, kwa maana halidumishi likawa linatamkwa tu, bali anasema kwa muda la ilaha illallah, ili nini asije akakereka ule kwa maiti la ilaha illallah, la ilaha, huku anaumia, huku kelele zimekuwa nyingi za kumtolea shahada, anaweza kukereka akasema sisemi, na pengine neno lile likawa ndio la mwisho, itakuja kuwa hatari. Wala yuqalu lahu kul, wala haambiwi yeye kwamba sema. Tumefahamiana eh? Haambiwi kwamba sema la ilaha illa Allah, labda kwa njia ya dharura. Alikuweko mtu mmoja aliumwa ghafla, Ghafla tu tumbo linaniuma, tumbo linaniuma, anajikaba, pumzi nyingi, akasema nakufa, nakufa. Basi wakamwambia sema la ilaha illallah, basi sema la ilaha illallah, akasema la ilaha illallah. Tumefahamiana tena, ndo maneno yakaisha. Sasa kama anasema mwenyewe kwamba nakufa, tena hilo ni swali jingine, kwamba anaondoka duniani anajitambua kwamba malaika washamkabili. Sasa anasema nakufa, mwambia basi sema la ilaha illallah. Tumefahamiana, hilo ni jingine. Lakini kama ndo yupo pale mnaziona dalili tu, basi usimwambie sema, likariri wewe hatua kwa hatua. Wal afdalu, na ubora zaidi, talqinu ghairi alwarithi, kumlakinia shahada yule mgonjwa asiyekuwa mrathi. Maana tujalie babako ana mipesa, tajiri, pengine kazimia tu, naanza kumpiga la ilaha illallah, basi kule kichwani kwake atakereka, huyo mkorofi ananihimiza apate kunini kurithi. Kwa hiyo ubora zaidi amkumbushe shahada aliyekuwa si mrathi, kwa sababu yule maiti mara nyingine atakuwa ana uwezo. Tumefahamiana. Na mara nyingine unaweza ukaona labda roho inatoka, kumbe kazidiwa tu, kahimika kanini, kazimia. Akaja akipata fahamu atakuwa na hasira fulani, ananikimbiliza hasa, yuko chapchapu, apate kurithi. Tumefahamiana eh? Wal afdalu, na ubora zaidi, talqinu ghairi alwarithi, kumkumbusha shahada asiyekuwa mrathi wake, kwamba inasuniwa yule mwenye kumkumbusha shahada asiwe mrathi. Tumefahamiana? Wala isiwe baina yake na baina yule mgonjwa anayefikiwa na mauti pasiwepo uadui wa kidunia, kwa sababu yule maiti anaweza kuja kukereka kwa yule na akasema neno lililokuwa si mnasaba kulisema pale. Tumefahamiana eh? Hiyo ifahamike vizuri, lakini ifahamike vile vile kama tunavyosisitiza, neno lile akilisema tu anamwacha, akisema jingine, tumefahamiana, katamka jingine baada ya kulisema lile, basi analirejesha tena, ili kulenga mwisho wa tamko lake liwe ni la ilaha illallah, kama ilivyothibiti kwenye hadithi aliyopokea Muadhi bin Jabal radhiyallahu anhu kwamba Mtume amesema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, mtu iliyokuwa mwisho wa maneno yake ya kuondokea duniani ni la ilaha illallah, kalitamka, basi mtu huyo ataingia peponi. Na wanazuoni wamesema hata kama yatampata yatakayompata, pengine yataadhibiwa aingizwe motoni kwanza, lakini na peponi ataingia. Tumefahamiana, japo ikawa yatatangulia atakayompata, kwa sababu si hoja. Anaweza kulisema neno hili mtu ambaye hata hakumtarajia, lakini si kwamba tena hendi motoni. Kwa mjibu wa hadithi sahihi, kuna baadhi ya Waislamu watakaoingizwa peponi watakuja tolewa baada ya miaka mingi. Tumefahamiana, watakuja kutolewa baadhi ya watu, hadithi sahihi ziko. Sasa ndio akatafsiri kwamba japo yakampata atakayompata, lakini peponi yatangia, kwa maana hakai milele motoni. Mathalani katangulia motoni. Tumefahamiana maana yake. Haionyeshi kwamba man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kwamba bila kuingia motoni. Kuna ingine kwanza wataingizwa motoni, alafu utathibiti ukweli huo, kuna siku watakuja kuingia peponi. Lakini ndo tumeona ubora wa kumkumbusha shahada asiwe yule mrathi au adui yake, kwa sababu itakapokuwa ni mrathi wa adui yake, huenda akakereka na akasema neno ambalo si stahiki kulisema muda ule. Lakini kama amehudhuria pale warathi au ndio wanaoelewa huo, basi yule mpole wa yule maiti, yule aliyeridhika na yule maiti, mpendwa wa maiti, ndiye atakaye mkumbusha shahada. Tujalie mupo nyinyi watoto wengi, lakini mnajua kwamba mzee wenu Fulani fulani alikuwa ni wa karibu naye zaidi, basi kumkumbusha shahada huyo, wakati hapana anayejua katika wale wasiokuwa warathi, huyo atakuwa ni mtu mzuri kuliko kuja kukaa mtu ambaye toka hapo hampendi vizuri au adui wake. Tumefahamiana eh? Itakapokuwa hawakuhudhuria wakati mgonjwa anatolewa roho isipokuwa warathi, basi atamlakinia yule mpole wao na aliyekuwa ni mpenzi wao kwa yule maiti. Mtamchagua mmoja wenu kwamba mkumbushe shahada nani mzee huyu. Nategemea pengine ni mzee, ni babu pia ni mzee, umefahamiana na kadhalika, pengine ni ndugu. Fa idha mata, na atakapokufa yule maiti sasa, yule mgonjwa atakapokufa yule, fa idha mata, na atakapokufa yule mgonjwa, ghummidhat ainahu, hufumbwa yale macho yake. Fa idha mata, na atakapokufa yule mgonjwa, ghummidhat ainahu, hufumbwa macho yake, kwa sababu kwa mujibu wa hadithi, kwa mujibu wa hadithi kwamba mgonjwa anapokufa yale macho huwa yanaangalia jicho linakokwenda, yanaangalia roho inakokwenda, ni inakopelekwa. Kawaida mtu anapotolewa roho, macho huwa makali na huwa hayapesi, na anaweza akafariki na yako vile vile yako wazi. Tumefahamiana? Lile jicho huwa linafuata roho, linaangalia roho wapi inapelekwa, kwenye rehema au kwenye adhabu. Sasa faidha mata, atakapofariki yule mgonjwa, ghumidhat ainahu, hufumbwa macho yake, washudda lahayahu. Lamu ina nini? Fatha ina kasra huku kati ya kasra. Washudda lahayahu, na hufungwa taa zake mbili, bisabatin aridha, kwa kitambaa kipana. Bisabatin aridha, kwa kitambaa kipana. Tumefahamiana eh? Itatengenezwa kitambaa kinacho upana wa hivi vidole, angalieni kama upana huu au kuzidi kidogo. Tumefahamiana eh? Alafu kinapitishwa huku, alafu kinakuja kukazwa kwa huku kichwani. Tumefahamiana eh? Ili hizi taa hizi mara nyingi ndo mtu anapoumwa huwa ndo anajitegemeza kwenye pumzi zinavyotoka na hutegemea anavyoumwa. Kwa hiyo aghlabu mdomo huwa uko wazi sana au wastani. Kwa hiyo baada ya kufa tu hazijatolewa habari zozote, kwanza macho yanafumbwa yale, na yale macho kuyafumba kwake unatafuta kitambaa, unakiroesha maji, unapitisha hivi kwa wepesi. Tumefahamiana, hamjatoa taarifa hivi, unapitisha hivi mpaka haya macho yanabana. Tumefahamiana eh? Anatalia yale yule mpole mwenye taaluma, ndo kufumba macho, usije ukapitisha vidole. Natafuta kitambaa unakiroesha, unapitisha hivi mpaka yale macho yanafumba. Hamjatoa taarifa kwa walioko nje. Tumefahamiana? Au walioko mbali. Washudda lahayahu, na hufungwa taa zake mbili, bisabatin aridha, kwa kitambaa kipana, kinatengenezwa kipana, kinafungwa hapa, kinawekwa hapa, kinakaziwa huku juu, na mmoja anaweza kusaidia kubana wakati ule ule, huyu huwa hajakakamaa ule maiti. Kwa hiyo anasaidia kubana mpaka ule mdomo unazoea. Tumefahamiana eh? Ili mazingira yake yawe ni mazuri, lakini zaidi na zaidi wakati wa kukoshwa isiwe rahisi kuingia maji. Huduma hizi zinafanywa kabla hapajatolewa taarifa yoyote. Tumefahamiana eh? Baada ya hapo, waluyinat mafasiluhu, hulainishwa viungo vyake, walau biduhunin, ingawa kwa mafuta, inihitija ilaihi, itakapohitajia juu ya hilo. Mnatafuta mafuta kama yapo ya nazi ni aula, kwa sababu ndio tuliozoea kwa sisi.
Tumefahamiana? Viungo vile vinalainishwa. Mguu ujue unapindia wapi, kwenye futi, kwenye mikono, kwenye vidole, kwa sababu mtu akitoka roho tu mwili wake unakakamaa. Ela atakaye mrehemu Mungu kwamba viungo vyake laini, atakoshwa hivi sasa. Sasa hivi tunamkosha, tumefahamiana, hapana haja hiyo. Lakini maiti wa kulaza au wa kukoshwa baada ya saa moja au nini, basi mnatafuta mafuta mnatia kwenye viungo, ikiwemo sehemu kuu zaidi hii ya kiuno hapa, yani kwenye nyonga hapa. Tumefahamiana eh? Baada ya hapo, watunzau thiyabu mautihi, huvuliwa zile nguo alizofia. Watunzau, na huondoshwa, inawezekana hata hakuvishwa. Watunzau, na huondoshwa thiyabu mautihi, nguo zile alizofia. Tumefahamiana eh? Huondoshwa zile nguo alizofia. Tunarejea hapo. Fa idha mata, na atakapokufa yule mgonjwa, humidhat ainahu, hufumbwa macho yake. Hili alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba alipokwenda kumuona Abu Salama na ilikuwa ameshafariki na macho yake yanaangalia sana juu, akamfumba macho, halafu akasema inna ruha idha kubidha tabi'ahu albasaru, roho inapotolewa hufuatwa hiyo na jicho. Tumefahamiana eh? Lakini washudda lihiyahu biasabatin aridha, hufungwa lahayahu, taa zake mbili, hufungwa taa zake mbili kwa kitambaa kipana. Waluyinati mafasiluhu, na hulainishwa viungo vyake, walau biduhunin, ingawa kwa mafuta. Inhitija ilaihi, itakapohitajia juu ya hilo. Watunsau thiyabu mautihi, na huvuliwa, yani huondoshwa nguo alizofia, kwamba hiyo ndiyo asili ya sunna. Wa yustaru bithaubin khafifin, na husitiriwa kwa nguo nyepesi. Wa yustaru, na husitiriwa bithaubin khafifin, kwa nguo nyepesi. Tumefahamiana, hata kama shuka la kitanda lile jepesi, au tena ikiwezekana japo nguo itakayomfunika tu, hata kama ambao wakanga ambao haujachanwa au hata kama umeshapasuliwa. Wayustaru bithaubin khafifin, na husitiriwa kwa nguo nyepesi. Wayudhau, na huwekwa ala batnihi, juu ya tumbo lake, shay'un thaqilun, kitu kizito. Na hapa tujalie kama yule maiti haikuwezekana kumwelekeza kibla kwa pengine kafa ghafla au walisaji walichelewa uguzi wale, tena watamzungusha kumtayarisha kwa ajili ya ukoshaji, kwa maana watamlaza chali, tumefahamiana kwa kulalia kisogo chake na miguu nyayo zile zielekee kibla. Tena watamzungusha kama waliwahi, watamweka mweko huo kwa ajili ya matayarisho ya kuja kumkosha. Wayustaru, na husitiriwa bithaubin khafifin, kwa nguo nyepesi. Wayudhau, na huwekwa ala batnihi, juu ya tumbo lake, shay'un thaqilun, kitu kizito kama cha kilo moja hivi. Shay'un thaqilun, kitu kizito, ili lile tumbo lake lisije likavimba, kwa sababu na uwezo wa kuja pumzi likawa kubwa. Kwa hiyo angalau huwekwa kitu kama cha kilo moja hivi kuzuia, itategemea ukubwa wa maiti eh? Wayudhau, na huwekwa ala batnihi, juu ya tumbo lake, shay'un thaqilun, kitu kizito kisichopungua kilo moja au kwa uchache nusu kilo. Wayustaqbalu bihi alqibla, ndio ile tulilolisema na huelekezwa qibla kwa ajili ya matayarisho ya kumkosha. Wayatawalla jamia dhalika, na anayatawalia yote hayo, arfaku maharimihi, mpole ya maharimu zake. Tumefahamiana eh? Wayatawalla dhalika, na huyatawalia hayo yote, arfaku maharimihi bihi, mpole zaidi wa maharimu zake kwake. Tumefahamiana eh? Bali nini?
ويجعل.
Na huombewa dua, wayudaa lahu, na huombewa dua yeye wakati wa kwisha kuyafanya hayo. Tumefahamiana eh? Mkesha muna muombea dua pale. Wayubadaru, na huharakishwa bibarai dhimmatihi, kuitakasa shingo yake kutokana na madeni. Kama ana deni haraka haraka, sando mbele atakuja koshwa, afikwe sanda, akasaliwe. Sasa uzuri kama kuna deni mnalijua, basi haraka lilipwe au lidhaminiwe. Wayubadaru bibaraati dhimmatihi, huharakishwa kuitakasa dhima yake ili asije akazikwa na deni kama itawezekana, au kusaliwa. Watamfidhu wasiyatihi, na kupitisha wasia wake. Kama wasia aliyohusia ni wa haraka, basi haucheleweshwi, na wasia hausiwi mrathi, eh? La wasia taliwarithi, hakuna wasia kwa mrathi. Wasia wa kuhusiwa kitu kwamba aje apewe hiki naye ni mrathi, hapana. Sio kuhusiwa mrathi aje akitekeleze kwa mwingine. Kilichokatazwa ule wasia kwa mrathi hakuna, kuwa yeye afaidike na kitu halafu waje wafaidike na wengine. Tujalie una gari, una baskeli, una Vespa, ukahusia mwenyewe nikifa hii Vespa apewe fulani. Haikubaliki. Itakuja kuwa wewe umeimarisha ugomvi kabla hujazikwa. Kwa vile ni mrathi, akija sema baba hiki kasema nije nipewe, basi hupewi, kitakuwa na mirathi ya wote. Kakugaia mapema, kafanya sehemu ya kosa, kakugaia wewe tu, hilo halikuwa sahihi kisawasawa, hilo ni jengine. Lakini tunalolizungumza hapa kwamba yule mrathi kahusiwa kwanza apewe kitu fulani, alafu na mirathi ajarithi kitu hichi hakuna. Kwa hiyo kupitisha wasia wake aliyohusia, na kama tulivyoona kwenye somo la mirathi, ule wasia usizidi juu ya thuluthi. Vile vile tunamalizia kwa kusema kwamba wayustahabu al-ilamu, na inasuniwa kutoa taarifa baada ya hayo aliyokwisha tangulia, tukitoa hilo kulipa deni au hilo kupitisha wasia. Pia wayustahabu al-ilamu, inasuniwa kutoa taarifa bimautihi, ya kufa kwake, lisalati alaihi, kwa ajili ya kuja kumswalia juu yake, kwamba watu wahudhurie mazikoni ili wapate kheri ya kuagana na maiti yule. Wayustahabu, na inasuniwa alilamu bimautihi, kutoa taarifa baada ya hapo tena kwa kufa kwake, lisalati alaihi, kwa ajili ya kuja kumswalia juu yake, yani kumwombea dua. Baada ya hapo, watukufu wanadarsa na wale wapenzi watazamaji, tutawekana hapo na insha Allah kuwa mfuatiliaji mzuri wa darasa zetu hizi mwanzoni hadi mwishoni, ili upate mafunzo mapema, kwa sababu wewe kama hutauguza utauguswa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.